Ndugu zangu wadau wa habari, ni kwa kuzingatia sasa umuhimu huo, serikali ikaandaa kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2018 zilizoanza kutumika mwezi Machi mwaka huu 2018. Kanuni ya nne ya kanuni hizo, kanuni ya nne inaipa uwezo TCRA kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kutunza rajisi ya wanablog, majukwaa ya habari mtandaoni, redio na television mtandaoni. Hilo ni jukumu la kwanza tulilowezeshwa. Jukumu la pili ni kuchukua hatua dhidi ya wakiukwaji wa kanuni hizi, ikiwemo kuagiza kuondolewa kwa maudhui yaliyokatazwa. Na jambo la tatu ni kuelimisha umma kuhusiana na matumizi salama ya maudhui mtandaoni. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba lengo la sheria na kanuni zinazosimamia matumizi ya mtandao ni kuhakikisha matumizi bora na salama katika jamii kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ndugu zangu wadau wa habari, katika kutekeleza matakwa ya kanuni hizi za maudhui mtandaoni za mwaka 2018, hususan kanuni ya 4 inayoipa uwezo TCRA kufanya mambo matatu niliyoyataja, TCRA tayari imefanya mambo yafuatayo. La kwanza, tumekamilisha taratibu rahisi kabisa za kuwasilisha maombi ya usajili tangu tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu 2018, na hivyo kuwezesha mwanzo wa kuwa na rajisi endelevu ya wanablog, majukwaa ya wanahabari mtandaoni, redio pamoja na televisheni mtandaoni. Hilo limefanyika. Jambo la pili, tumeanzisha programu maalum na vipindi mbalimbali vya elimu kwa umma vinavyorushwa na vyombo vyenu vya habari kila Ijumaa tangu tarehe 17 mwezi wa 5 2018 na vitaendelea hivyo kwa wiki 13 mfululizo. Ni imani yangu kwamba kuongezeka kwenu kwenye orodha ya wanaotambulika mtakuwa chachu kubwa katika ushirikiano wa kuhabarisha na kuelimisha umma. Lakini pia sambamba na hayo, TCRA inakamilisha zoezi la kutafsiri kanuni hizi za maudhui mtandaoni za mwaka 2018 kwa lugha ya Kiswahili ili kila Mtanzania kwa ngazi zote za uelewa aweze kuzitumia. Aidha, TCRA pia imeandaa kitabu cha mwongozo kwa watumiaji wa huduma za bidhaa za mawasiliano kilichotolewa mwaka 2017 na ambacho hakiuzwi. Kitabu hiki pia kinaweza kusomwa na watu wenye changamoto ya kuona. Kwa hiyo tunacho kitabu hiki, hakiuzwi na kiko katika lugha ya Kiswahili. Sambamba na hicho, tunacho kitabu hicho hicho lakini kwa maandishi nundu, nukta nundu. Kwa hiyo hata wale ambao wana changamoto ya kuona wanasoma kitabu hiki bila wasiwasi. Ndugu zangu, usimamizi wowote wa sekta una gharama zake, ili tu kuhakikisha kuwa huduma inayotolewa inakidhi matarajio ya Watanzania wengi. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa, hili niliongee tena leo, kwamba gharama hizi kwenye vyombo vya habari vya ndani na kimataifa kwa Tanzania vinatushutumu kwamba na kuvuruga au kupoteza dhana nzima ya kuweka utaratibu mzuri kwenye eneo hili la huduma za maudhui mtandaoni. Kwanza kabisa, kumekuwa na dhana kuwa mtu yeyote atakayetumia huduma za blogs au majukwaa mbalimbali ya kijamii kwenye mitandao nchini kwetu Tanzania anapaswa kulipa dola za Kimarekani takriban 980. Huu ni uongo na ni upotoshaji mkubwa. Kanuni hizi mpya Zinaruhusu mwananchi yeyote kutumia mtandao kwa ajili ya mawasiliano bila malipo yoyote, ili mradi anakuwa na kifaa sahihi na kifurushi au bando cha internet kwa ajili ya mawasiliano hayo. Gharama zilizoainishwa kwenye kanuni hizi zinawagusa wamiliki wa vyombo hivi na wala sio watumiaji wa majukwaa hayo. Gharama hizi zimewekwa kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kuzuia uanzishwaji holela wa vyombo vya habari mtandaoni usiokidhi viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba umiliki wa vyombo vya habari bila tozo unaweza ukaleta utitiri wa vyombo hivi na ikawa changamoto katika usimamizi na kwa jamii kabisa. Jambo la pili ni kuleta ushindani sawa, level playing field, wa vyombo vya habari. Itakuwa sio vema vyombo vya habari vinavyotumia majukwaa mengine kulipia leseni wakati vyombo vya mtandaoni havilipii gharama yoyote. Na la tatu ni kutambua watu wenye nia safi ya kutoa huduma hii ya maudhui mtandaoni kwa jamii yetu. Hizo ni baadhi tu ya sababu za msingi za kuweka tozo za leseni kwa watoa huduma za vyombo vya habari mtandaoni. Tukumbuke tu kwamba wamiliki wa redio na televisheni tulionao leo wanaotumia majukwaa mbalimbali wamekuwa na wameendelea kulipa gharama za leseni tena kubwa zaidi ili kuweza kutambuliwa na kutoa huduma kwenye viwango vinavyotakiwa. Gharama hizi mkihitaji zipo. Mwainisho wa gharama za wanaolipa sasa na hizi zilizosemwa kwenye kanuni hizi zipo. Nipende muarifu umma vizuri ili twende sawasawa, na mtashuhudia kwamba sisi ni nafuu mno. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo ni siku ya kutoa leseni kwa wenzetu waliofuata taratibu zote za usajili TCRA, ambao TCRA imeweka utaratibu mzuri ambao unaweza kuufuata na kufanya usajili mahali popote ulipo bila kufika kwenye ofisi zetu. Ninyi wenyewe mmeshuhudia hayo na wengi tunawashukuru mliotupongeza kwamba ni online, na kweli mambo yote yanaenda online. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mnaweza kuwa mabalozi wazuri kwa wale ambao hawajakamilisha usajili na wana nia njema ya kufanya hivyo. Vile vile napenda kuwakumbusha sasa na kusisitiza kuwa wale mtakaopata leseni leo, mchukue jukumu la kusoma kanuni za huduma za maudhui mtandaoni na sheria zingine zinazosimamia sekta ya habari na utangazaji. Kama nilivyosema awali, TCRA ina mpango kabambe wa kuzitafsiri kanuni hizi kwa lugha ya Kiswahili ili ziweze kueleweka kwa kila Mtanzania. Jukumu hili, kazi hii inakamilika si muda mrefu. Ndugu zangu, nirudie tu tena kuwapongeza wote ambao watakabidhiwa leseni zao za utoaji huduma kwa njia ya mtandao. Narudia rudia haya kwa sababu hili ni tukio kubwa kwa nchi yetu na pengine hata kwa nchi nyingi zinazotuzunguka. Kwa hiyo ni dhahiri mmeonyesha utii wa sheria bila shuruti na mmeonyesha uwajibikaji mkubwa katika kuhakikisha jamii yetu inapata maudhui bora yenye kuzingatia weledi.
La baadhi ya watoa maudhui mitandaoni kuweza kutambuliwa na kupewa leseni ni kitu ambacho sisi kama watoa maudhui mtandaoni tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu, kwa sababu imeonekana watoa maudhui mitandaoni muda mrefu ni wengi sana, lakini hawana utambulisho rasmi ambao ungewezesha kufanya kazi na makampuni mbalimbali au taasisi mbalimbali za serikali. Kwa kutambuliwa leo ni jambo kubwa sana ambalo mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nimepata leseni nafurahi sana, kwa sababu ni muda mrefu tumeweza kuendesha mitandao yetu. Mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nimetumia zaidi ya miaka 8, lakini kwa sitambuliwi na serikali na taasisi kubwa na makampuni mbalimbali. Lakini kwa kuanzia leo natambua kwamba baadhi ya serikali, baadhi ya taasisi za serikali zitanitambua na makampuni na baadhi ya wenzangu ambao wako hapa vile vile watatambuliwa. Lakini jambo moja ambalo tunalo kama sisi watoa maudhui mtandaoni, na ni maombi ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, ni kwamba Mamlaka husika na serikali kwa ujumla, kwa sababu tunajua ni sikivu, itatuongezea muda kama mkurugenzi alivyosema kwamba tumepewa muda wa ziada kwa wale ambao walikuwa na nia njema kabisa za kusajili, lakini bahati mbaya kwamba wameshindwa kuweza kutimiza kwa wakati. Kwa hiyo tunategemea kwamba huu muda utaweza kuwawezesha wanachama wetu ambao kwa Bloggers Network tuna wanachama zaidi ya 130, lakini nimeona kuna watoa maudhui wengine hapa mitandaoni sio wanachama wangu. Kwa hiyo napendekeza, naomba wale ambao ni watoa maudhui mitandaoni waweze kujiunga na chama chetu, kwa sababu kuna faida mbalimbali ambazo zipo katika chama chetu kama watu.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Yasini Ngitu, ni content producer wa Bongo5 Media Group. Sisi kama Bongo5 ni miongoni mwa online TV pamoja na blogs ambao leo tumepewa leseni za matangazo za online content. Sisi tunaichukulia kama ni fursa mojawapo ya kuendelea kufanya kazi kwa kukidhi maadili. Na Bongo5 tumekuwa tukifanya kazi ya online toka 2006 mpaka leo. Kwa hiyo kupewa leseni namna hii nadhani itatupa chachu zaidi na tutafanya kazi nzuri zaidi. Asanteni sana.